Mamia ya watu wamefanya maandamano katika miji miwili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumatano kupinga nchi jirani ya Rwanda kuingilia masuala ya nchi hiyo. Uhusiano kati ya mataifa hayo mawili ya Afrika ya Kati ulidorora wiki iliyopita baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuishtumu Rwanda kwa kuunga mkono kundi lililofufuka la waasi la M23. Serikali ya DRC ilisitisha safari za ndege za shirika la ndege la Rwanda Air siku ya Jumamosi kama sehemu ya mzozo huo wa kidiplomasia na kuwaweka kizuizini wanajeshi wawili wa Rwanda iliyowatuhumu kwa kuvamia ardhi ya Kongo kabla ya kuachilia huru siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatano, mamia ya waandamanaji walikusanyika mbele ya ubalozi wa Rwanda katika mji mkuu wa DRC, Kinshasa.
Cette manifestation voudrait
Maandamano haya ni ya kuonyesha hasira ya wakazi wa Kongo kwa jirani yetu Rwanda ambao wanaingilia masuala ya nchi yetu, na si mara ya kwanza kwa Rwanda kufanya hivi.
Le Rwanda et qui n'est pas curieusement à son premier forfait.
Wengi wetu tulikuja hapa kwa ubalozi wa Rwanda mjini Kinshasa kuja kuomba serikali ya Kongo imfukuze Balozi Vincent Karega, balozi wa Rwanda ambaye anaashiria uwepo wa Rwanda hapa Kongo, kwa sababu haiwezekani kwamba balozi wa nchi ya kichokozi bado yuko hapa Kinshasa.
Si mara ya kwanza. Tulikuwa hapa asubuhi, leo tena usiku. Bado tutakuwa hapa kesho hadi rais wetu achukue hatua dhidi ya kile kinachotokea mashariki mwa nchi.
Mamia ya watu pia waliandamana katika mji wa mashariki wa Bukavu, mji ulio kwenye mpaka wa Rwanda, zaidi ya kilomita 1,500 kutoka mji mkuu. Mapigano hayo mapya yalizuka hivi karibuni kati ya jeshi la Kongo na M23, kundi ambalo kimsingi ni la Watutsi wa Kongo, na wiki iliyopita mapigano yalienea karibu na Goma, kitovu muhimu cha kibiashara cha watu milioni 1 mashariki mwa DRC. Wanamgambo hao waliteka jiji hilo mwishoni mwa mwaka 2012 kabla ya jeshi kuzima uasi mwaka uliofuata. Lakini kundi hilo lilianza tena mapigano mwishoni mwa mwaka jana baada ya kuishtumu serikali kwa kushindwa kuheshimu makubaliano ya mwaka 2009 ambapo wapiganaji wake walipaswa kujumuishwa katika jeshi. Rwanda imekanusha kuunga mkono M23 na mwishoni mwa mwezi uliopita ilishtumu jeshi la Kongo kwa kurusha makombora katika ardhi yake. Bintou Keita, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa nchini DRC, amezitaka pande zote kuonyesha utulivu. Kulingana na Umoja wa Mataifa, mapigano ya hivi majuzi yanayohusiana na M23 mashariki mwa DRC yamewafanya watu 72,000 kuyahama makazi yao. Maureen Medza, Mwanzo TV.